Kupitia sakata zima la klabu ya Yanga na Magoma ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la Magoma kuendelea kuishtaki klabu hiyo, na pale tu ambapo kuonyesha kwamba ni namna gani anapambania kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo Magoma naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wanachama wa Young Africans ambao huenda ni mara chache sana kuona wanachama aina ya Magoma ambaye anapaza sauti kuhakikisha kwamba anapigania haki yake katika klabu ambayo ni miongoni mwa wanachama katika klabu hiyo. Kwa hiyo Magoma tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ameweza kutingisha au kujaribu kutingisha uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kuachia majukumu yao na kumkabidhi timu yeye kwa ajili ya kuicontrol. Na kingine ambacho cha kushangaza zaidi ni kwamba Magoma ameshare picha ambayo ikimuonyesha miongoni mwa matajiri wakubwa wa Kiarabu ambaye ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa akihusishwa na kuinunua klabu ya Yanga, na hilo amelithibitisha Magoma baada ya kuhojiwa na kituo kimoja cha media ambapo Magoma alionyesha picha hiyo na kudai kwamba huyo ni mtu ambaye akihusishwa kwamba hata nunua klabu ya Young Africans kwa gharama kubwa, ambapo Magoma amedai ya kwamba hatakubaliana na swala hilo kutokea, kwa sababu endapo likitokea basi timu itakuwa imeshataifishwa au imeshachukuliwa na watu ambao sio wahusika wakuu katika klabu hiyo. Kwa hiyo Magoma ameshare kitu hicho, na kama ni kweli tunaweza kusema kwamba itakuwa ni historia. Kwa hiyo wanasemaga kwamba lisemwalo lipo, basi kama halipo huenda tukalikaja. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitatokea kama mzee Magoma alichokuwa anakipambania kinaendana na uhalisia au ambapo klabu Young Africans inataka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba na kama yani kama endapo huyo Mwarabu ambaye atakayenunua Young Africans akafanikiwa, huenda tukaona mapinduzi makubwa kwenye football, kwa sababu wawekezaji wanavyozidi kumiminika na kuongezeka katika vilabu vyetu, basi hata maendeleo katika vilabu yanakuwa ni makubwa na inaongeza tija katika vilabu kuhakikisha kwamba vinapiga step au kupiga hatua kwa ajili ya kutimiza malengo yao ambapo yanakuwa yamewekwa kwenye vilabu hivyo. Na mara nyingi sana kwa kila katika klabu yoyote ya mpira malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba wanafikia kile ambacho wanahitaji timu ifike. Kwa hiyo kwa Young Africans huenda ikawa bahati.